Kumekuwepo na stori kadha wa kadha kumhusu Muna Love, maisha yake, bata ambalo anakula, lakini pia ugomvi wake na Wema Sepetu na nini kimewasababisha wapatane na vitu vyote ambavyo umekuwa na maswali navyo. Kwa mara ya kwanza Muna Love kupitia Original East Media amefunguka na kuweka wazi kila kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii, na hiki ndo kitu ambacho yeye Muna Love ameweza kufunguka kuhusiana na kila story ambayo imeendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Kiufupi mimi kabla sijaokoka nilishafanya vitu vingi sana, na kwa sasa nimemrudia Mungu kwa sababu mtoto wangu ndo alibadilisha maisha yangu na ninamuona Mungu kwenye maisha yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye kusema kula bata, kwa Mungu hakuna uchafu, kwa Mungu kuna kila kitu.
Ndio. Mm. Mm.
Hizo bata ambazo nazila sasa hivi sikuwahi kuzila before, kabla hata sijamjua Mungu, lakini nimemjua Mungu, ninazila kwa kiwango cha juu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kula bata nitakula kwa sababu simchiti Mungu, ninafanya maisha yangu mimi, ninaishi mimi, siishi mtu mwingine.
Mm. Mm.
Ninamfurahisha Mungu na mimi na watu ambao naona kwamba hawa wako na mimi kwenye maisha yangu, ama huyu yuko na mimi kwenye maisha yangu, lakini siwezi kufanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu ama kuogopa fulani atasema hiki.
Mm.
Hapana, nayemuogopa ni Mungu ambaye yeye ndio ameniwezesha hata mimi leo niko naishi tena na namtukuza zaidi.
Okay, juzi kati kwenye kipindi cha The Cook with Wema Sepetu kuna kauli ulisema na ikazua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ya kuhusiana na wewe kufanya surgery ya tumbo. Ni kweli hiki kitu?
Ya, ni kweli niliongea. Unajua sisi mpango wa kufanya surgery ulikuwa before mimi na Wema kabla ya kutofautiana, ilikuwa twende Marekani tukafanye surgery, lakini ndio ilivyotokea hivyo ikawa imeshindikana.
Mm. Ndio. Okay.
Sasa juzi tu katika ile nini tulikuwa tunakumbushiana kwa sababu tu unajua zilikuwa hizo plani, lakini mwenzangu yeye akaenda akafanya sehemu nyingine, mimi sikufanya, na kwa hiyo nikatoka kwenye huo ulimwengu nikaja ulimwengu mwingine kama sasa hivi na watoto.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Kwa hiyo hela yote naifikiria kuwekeza kwa watoto ili kupata amani. Mtoto akipata amani na mimi nimepata amani, ndio maana sijali kwenda popote kijiji chochote.
Mm. Okay.
Kwa sasa nimesitisha, sifanyi, ila nikiwa na hela ambayo ina kazi nitafanya.
Mm. Saizi tunafahamu umepatana na Wema Sepetu, labda unaweza ukafunguka chanzo cha ugomvi wenu kilikuwa nini hasa?
Kwa Mungu. Unajua sijapatana na Wema ieleweke sasa hivi, tulipatana muda mrefu sana, lakini unajua namtukuza Mungu kwa sababu ya Wema.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mambo yote yaliyotokea Wema mwenyewe hakuweka wazi, hakuwahi kuongea kwamba sijui, labda kama ilitokea sijui, hakuwahi kuongea kwamba mimi nimechukua nguo yake ya ndani, kwa sababu skendo kubwa ilikuwa inayoniumiza mimi, nimechukua nguo za ndani, nimeenda kumloga, sijui nimefanya nini.
Mm. Ni ndio. Eh.
Ni mambo tu magrupu kwa matimu baadhi yalianzisha, lakini nilikuwa siwezi kujitetea kwa sababu unajua kwenye hizo nyakati matimu yakianzishaga kitu kikikuzwa watu wanaamini, lakini Mungu mwenyewe alimtumia Wema
Eh. Ndio. Kweli. Mm.
sasa hivi ambavyo kipindi kile maana nilikuwa sijaokoka, ndio maana nasema namtukuza Mungu kwa sababu Mungu amenifanyia promotion kubwa, amenisafisha mwenyewe Mungu bila kutumia nguvu kwenda kwenye kuongea hivi na hivi, lakini Mungu alimtumia Wema mwenyewe ili anisafishe kwamba huyu mtu hakufanya hili tendo.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kama ukiangalia kipindi ameelezea mule kwamba ni watu walikuwa wanahitaji kutuchonganisha na ni wivu, lakini hayo ni mambo yaliyopita, nimesamehe na sina kinyongo, namshukuru Mungu, ili mradi tu ukweli umejulikana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Hata leo nikifa, yani nimekufa, nina amani ya moyo kwamba Mungu alinisafisha, na kunisafisha alimtumia mwenyewe muhusika kuclear hicho kitu kuliko angeongea mwingine.
Mm.
Kwa mimi namtukuza Mungu.
Mwingine kweli. Okay, saizi umesameheana na Wema Sepetu na mpo vizuri kabisa. Vipi mahusiano yenu yapo kama mwanzo au kuna vitu vimebadilika?
Mahusiano hayawezi kuwa kama mwanzo kwa sababu mimi zamani nilikuwa niko sehemu nyingine, tunaweza kufanya kazi.
Mm.
Unajua mimi napenda kufanya kazi, mara nyingi tulikuwa niko na Wema tunafanya kazi sana, lakini kwa sasa hivi nimeingia kwenye wokovu, kwa kuna vitu vimebadilika na sasa hivi nina kazi kama hivyo ya watoto, nina biashara, nina nini.
Ndio. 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 Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa karibu kama zamani, lakini tunaongea kwenye jambo lolote, yani muda mwingi tunaongea sana kwenye simu.
Okay.
Tunaweza kuchati.
Labda kipi kilikusukuma kuokoka?
Ni kuokoka kwangu mimi, mwanangu ndo alinibadilisha.
Ndio.
Aliniambia mama, ukiokoka mimi napona, kabla hajapata tatizo ambalo lingine likampelekea kufa. Na kweli nilivyofanya alivyotaka alipona, na tukamtukuza Mungu, tukafurahia maisha.
Mm. Oh. Ndio.
Lakini Mungu alimtumia mwanangu ili kunibadilisha leo hii mimi niliyekuwa naogopa hata nikiona kidonda cha mtoto ama kidonda cha mtoto siwezi kula, wala mtu akiwa mchafu siwezi kula.
Mm. Mm.
Leo mimi huyu ndio niko na wale watoto, ninakula nao, ninafanya nao chochote mimi mwenyewe.
Mm. I see.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu, ingawa kuna wakati kama binadamu ninamkumbuka, ninashindwa kujizuia, lakini siwezi kufuru Mungu.
Mm.
Ninamshukuru Mungu kwenye kila hatua. Nina imani mtu
Umekuwa unakutana na komenti nyingi mbaya kuhusiana na kile ambacho kilimtokea mtoto wako. Huwa unazipokea vipi?
Hizo komenti nimeshazi, yani mwisho wa siku sina cha kuongea kwa sababu siwezi kumbadilisha kila mtu.
Mm. Ndio kweli.
Kila mtu ananihukumu anavyojisikia.
Kabisa.
Ndo pale pale nakuja kusema mimi ni mama na mimi ni mwanamke ambaye nimezaa kwa uchungu.
Ndio. Mhm.
Siwezi kumtoa mtoto wangu kafara, siwezi kufanya chochote, yani kwa sababu mwanangu alikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Hata mimi leo kusurvive namshukuru Mungu kwa sababu niliona siwezi na kufa.
Mm.
Lakini wanavyonihukumu, mwisho wa siku mimi ni binadamu, siwezi, najikaza, ndio nimeokoka, lakini mwisho wa siku mimi ni binadamu, kuna ule uchungu, kuna wakati nashindwa kuvumilia.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na ninapomposti mtoto wangu, kuna wakati nazunguka kwa watoto wanatisha, yani hadi mimi mwenyewe nabaki kumkumbuka yeye kwa kumuenzi.
Mm.
Ndio nalia, lakini namwambia asante kwa kunisaidia, nimejua hata kuna watu wanateseka, nimejua hata hiki.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi ninaomba, yani ninawaomba wasinihukumu, kwa sababu washajua hiyo ndio sehemu ya kuniumizia mimi.
Mm.
Waniache na mimi, yani ninapojisikia kuwa na kumkumbuka mwanangu, sawa niache, lakini wasiwe na haya maneno ya nimeua, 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 nimeua. Ndio hao wanafanya hivyo, kesho na kesho kutwa shetani muongo, unaweza kufanya kitu kibaya kwa kusema sawa basi imekuwa hivi, basi bora nife nipumzike, basi haya maneno yaishe.
Pole.
Watalia wale wale waliokuwa wanasema hivyo, ndio hao watajifanya tena. Waniache.
Wanakupenda sana. Kweli pole. Okay, labda chochote ambacho watu hawakifahamu kumhusu Muna Love.
Yaani kitu ambacho hawakifahamu ni kwamba mimi ni mama, ni mtu ambaye najiheshimu, na toka nimekuwa kwa Mungu nimekuwa niko naishi maisha mengine kabisa.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Yaani yule Muna ambao wanamuona wao ni tofauti na Rose aliyopo mtaani.
Mm. Ndio.
Mimi ni mtu wa kawaida, yani siishi kama mimi ni star, naishi ni mtu wa kawaida kwa sababu sijui kesho yangu. Ndio maana nathamini kila mtu kwa sababu kesho sijui mimi nitakuwaje ama nani atanisaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kingine
Mm.
wasichukulie, kuna wakati naweza nikawa kama hizo kitu za kusema sijui amecheza sio amefanyaje.
Eh, ndio.
Kuna wakati nafanya vitu kwamba tu ujumbe ufike, lakini wasidhani kwamba nafanya vitu kwamba labda kuna kitu nahitaji.
Ndio.
Sihitaji chochote, hamna kigeni ambacho mimi sijafanya ama sijakutana nacho.
Okay.
Nimeamua kuwa kwa Mungu, niko kwa Mungu, namtumikia Mungu na sitoacha kumtumikia Mungu.
Ndio. Zamani ulikuwa unaigiza vipi, saizi ni nini kimekufanya uendelee tena kuigiza?
Sasa hivi nina majukumu mengi, kwa sababu ukiacha na hayo maisha mengine ninayokuambia, pia ninafanya biashara zingine, ni mkulima pia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nina vitu vingi vya kufanya ambavyo watoto wananiangalia, biashara inaniangalia, maisha yananiangalia na vitu vingi ambavyo vipo vinaniangalia, na kuna watu ambao wanaoniamini, kwa sababu sio wote ambao wananiamini katika Mungu, wapo ambao wananiamini, sitaki kuwaangusha.
Oh, okay. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikisema nijigawanye kwenye vitu vyote, hapana. Kwa hiyo huko nimepumzika kwanza kwa muda mrefu, kwanza nifanye hizi kazi zingine.
Ila utakuja ufanye tena ama ndo basi tena?
Kwa kweli siwezi kujua, labda Mungu akinini, lakini kwa sasa sina hiyo plan kabisa.
Oh, okay. Na hizi story story ambazo zimekuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii, unatoka kimapenzi na mtumishi, ni za kweli? Imbasha.
Mbasha, kwanza unajua watu hawajui mimi na Mbasha tunaniana naye sana, sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote.
Mm.
Yani haijawahi kuwa hivyo. Ni mtu ambaye wa karibu yangu, tunaongea sana na ila sijawasiliana naye yani kwa sababu niko busy na kama miezi mitatu hivi ama miwili sijawasiliana naye.
Ndio. Ah, chochote cha mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, nawashukuru, naomba wanisapoti, naomba pia wasivunjike moyo. Yoyote anayepitia tatizo lolote asikate tamaa, hata kama akiwa hajaokoka, yani amwamini Mungu.
Mm.
Unajua hata kwenye huku kwenye ni kwa, yani ukweli ni mimi napenda kuwa mkweli, hata huku kuna matatizo, lakini kama ukiwa umemwamini Mungu na umekuja kwa ajili hiyo, Mungu atakufanikisha, kwa sababu hata mimi kuna wakati nilikuwa napitia magumu, lakini bado sikukata tamaa.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu aliniacha kwanza kuona kwamba mi kweli nampenda, na alipoona kweli nampenda amezidi kunifungulia vitu ambavyo hata sasa hivi watarajie makubwa mazuri ambayo Mungu amenifanyia, na wanione kama mfano, wajifunze, wachukue yale mazuri wayafanye, wasichukue yale mabaya ya nyuma, wachukue mazuri wayafanye, yawasaidie na wasikate tamaa.
Oh.
Yoyote anayemkatisha tamaa mwenzie ajaribu tu kujitenga naye, kuishi na kwa kumwamini Mungu basi.
Ndio. Asante sana kwa time yako Muna.
Asante sana, nashukuru Original East, naomba pia support yenu katika kufanikisha lengo hili la Jali Afya ya Mtoto, Fungua Hatima Yake.
Okay, labda pia wakumbushe watazamaji wetu itakuwa tarehe ngapi na labda kuna vitu gani ambavyo mnavihitaji kwa ajili ya kufanikisha hiyo project ya Jali Afya ya Mtoto.
Kwenye hiyo project tunahitaji vitu vingi. Itakuwa tarehe 19 mwezi wa 12 na mahitaji yetu
Ya mwezi wa ngapi? Ndio. Kwa hiyo tuna kama miezi miwili.
tunahitaji mahitaji mengi, tunahitaji stage, tunahitaji sound, tunahitaji pia hata wale watu tutaweka pale maeneo ya kuyakodisha, imradi tuchangie mfuko wa foundation ya watu wanaohitaji kuweka maeneo michezo ya watoto.
Mm. Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha pia watupigie simu kwa ajili ya siku hiyo, watu ambao wanaweza kuchangia chochote kwa siku hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tutashukuru sana, kwa sababu mahitaji ni kama hivyo, ni mengi, stage, kuna watoto ambao wanakuja sehemu tofauti, kutakuwa na michezo tofauti, burudani, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwepo pale, lakini vyote vitahusiana na watoto.
Mm, ndio. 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 Hivyo ni kwa ajili ya hiyo kampeni, lakini je, kwa hii project ya The Patrick Foundation ni vitu gani muhimu zaidi vinahitajika?
Vitu muhimu sana ambavyo tunavyovihitaji, unajua pia nina watoto ambao wako njiti, premature, wazazi wamefariki, tuna shida na maziwa ya watoto, tuna shida na kuna vitu vile vya kununua, kama kuna sirinji fulani hivi, kuna vifaa fulani vya kununua vya kuwekea watoto wale njiti, wale nimesahau kidogo jina.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Eh, ndio. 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 Mm.
Na pia tuna shida na pampers za watoto, tuna shida na material ya kujenga kituo chetu ili tuweze kufanikisha tuwe tunaishi na watoto kwenye kituo ambacho ni kama hivyo, matofali, simenti, mchanga, chochote kinachohusiana na ujenzi, mbao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu akiguswa wa nje ya nchi, wa ndani, ama mtu yoyote, ama taasisi ama mashirika, makampuni tofauti, tunaomba.
Wa ndani
Kuna makampuni ya mabati, kuna makampuni ya misumari, kuna makampuni ya nini, tunaomba watusaidie ili tuweze kukamilisha.
wajitoe. Ndio. Okay, neno lolote kwa serikali yetu?
Kwa serikali yetu ninatamani sana, kama nampenda sana rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi anayoifanya, lakini ningetamani sana
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa watoto, mimi upande wangu, kwa sababu na wawakilisha watoto, kwamba bili ya hospitali kama ni matibabu ni bure, basi ingekuwa wanapewa bure, kwa sababu nakutana na bili nyingi, unakuta una watoto 6 hospitali na mtoto amekaa labda wiki mbili, kuna bili hadi 500,000 na bado hapo huyo ni mtoto ne?
Ndio. Mm. Ndio. Okay. Lakini tunafahamu wametangaza matibabu bure kwa watoto.
Lakini kuna bili ndio kama hivyo, unaona, naomba msaada.
Mm, ndio.
Tunalokuwa na bili pia zinatakiwa pale, na maana za madawa za manini, hizo ni bili unakuta.
Mm. Eh, okay.
Kwa hiyo mimi changamoto yangu na uhitaji wangu ni kwamba tu Mheshimiwa Rais afikirie hili kwa watoto, kwa sababu pia isingekuwa mtoto leo, uwe mtu mzima leo, lakini ulitokea kwenye.
Eh, ndio. Mm. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho unaweza ukamwambia rais wetu akusaidie kwenye changamoto.
Nikamuomba rais wetu atusaidie kwenye kufuta hizo, kwa sababu ndio rais amesema, sijajua sasa labda inakuwaje, lakini bili tunazipata hospitali. Yaani kama mimi nina bili ambazo ziko hospitali zinazotakiwa za watoto kulipwa.
Ndio. Mm.
Yeah.
Okay.
Tunashukuru kwa muda wako na tunaamini rais atasikia interview yetu na ataweza kuchukua hatua katika hiki kitu ambacho umekisema, lakini pia tunaamini wawekezaji mbalimbali watajitoa kwa nafasi zao.
Nashukuru sana pia, nawashukuru kwa naanza kushukuru, najua na imani wataguswa na Mungu atawasaidia kutufikiria na sisi. Asanteni sana.
Asante sana kwa muda wako.